Naam, ni Disemba 19 mwaka 2017. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne, tunakutana tena katika kipindi hiki. Mimi naitwa Silvano Kaela. Katika sehemu ya Yasemavyo Magazeti alikuwepo mwenzangu Mwamuzi Joeli kukujuza zile taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Na sasa ni wakati wa Jahala, sehemu ambayo inahusisha mazungumzo kutokana na wageni ambao tumewaalika studio kwa siku hii ya leo. Na leo ninaye Adelaida Atilia, yeye ni afisa mazingira mkuu ofisi ya makamu wa rais. Lakini pia ninaye Albina John Griffin, afisa mazingira mwandamizi Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Na kikubwa tutakachozungumzia leo, tutazungumzia mchakato wa kufanya tathmini ya athari kwa mazingira. Kwenye mabano unaona kuna TAM lakini kuna EIA. Tutapata ufafanuzi zaidi kutoka kwao na ukaguzi wa mazingira EA. Au tunazungumza ikiwa ni kama sehemu ya wadau wa mazingira. Tumeona hapa kuna mazingira kwenye ofisi ya makamu wa rais, lakini pia kuna Albina yeye anatokea NEMC. Kwa hiyo tutaweza kufahamu mengi kuhusiana na mada hii ambayo inahusisha mchakato wa kufanya tathmini ya athari kwa mazingira. Karibuni sana jamani.
Asante mtangazaji.
Asante sana.
Tunazungumzia mchakato wa kufanya tathmini ya athari kwa mazingira. Nini tafsiri ya mchakato huu? Kwanza nikianza na Albina. Naona umemtupia mpira. Umemtupia mpira Adelaida. Tuanze na Adelaida. Naona Albina ameamua kuchagua uanze wewe. Nini tafsiri ya mchakato huu?
Asante mtangazaji.
Yeah.
Tathmini ya athari kwa mazingira TAM ni mchakato wa kisayansi kuhusu mradi. Na hii tathmini ya athari kwa mazingira kuhusu mradi inalenga kubainisha madhara ambayo utekelezaji wa mradi husika inaweza kutokea kwenye mazingira na kuweka hatua za kuchukua ili kupunguza athari hizo kwa lengo la kupata maendeleo endelevu.
TAM ni nini na EIA ni nini?
Asante mtangazaji. Tathmini ya athari za mazingira kwa kifupi TAM ni EIA ni kwa Kiingereza ya, lakini kwa Kiswahili ni TAM, ambao EIA ni Environmental Impact Assessment kwa lugha ya kigeni. Yeah.
Mchakato huu utafanyika maeneo gani?
Huu mchakato, mtangazaji, unafanyika eneo la utekelezaji wa mradi. Kwa mfano, labda unataka kufungua kiwanda Morogoro, labda kiwanda fulani hivi, unakwenda pale unaangalia yale mazingira yanayozunguka lile eneo la utekelezaji wa mradi na kuona kwamba je, utakavyotekeleza ni maeneo gani ya mazingira ambayo yanaweza yakapata yani yakabadilika.
Yeah. Yeah.
Unapotekeleza mradi wote lazima kutakuwa na mabadiliko.
Yeah.
Mathalan kama kulikuwa na miti lazima utakata.
Yeah.
Kama labda kulikuwa na jengo fulani ambalo ni la zamani unataka kuanza kufanya kiwanda tofauti, itabidi libomolewe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio unaangalia. Kwa mfano kama unatakiwa ubomoe jengo, je, utakavyolibomoa kutakuwa na madhara gani?
Yeah.
Kuna takataka ambazo zinaweza kutokana na kule kubomoa lile jengo. Je, za aina gani? Zitatupwa vipi?
Yeah.
Na kama labda unaweza ukawa labda utatakiwa ukate miti fulani, hiyo miti utakavyoikata namna gani ambavyo utaweka mbinu zingine ambazo zitaweka mazingira ambayo kidogo yatafanya ile huduma ambayo ilikuwa inatolewa na ile miti ambayo unaikata itakuwa imebaki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio. Na vile vile unaangalia mazingira yanayozunguka ile sehemu.
Yeah.
Unaweza kuwa labda ni eneo ambalo liko karibu na labda kilomita, baada ya kilomita fulani hivi kuna mto fulani hivi, unaweza kuangalia kwamba je, utekelezaji wa hichi kiwanda unaweza ukasababisha labda vitu fulani vikaenda kwenye ule mto na kuharibu maji.
Yeah.
Ndio vitu kama hivyo.
Sawa. Albina, mchakato huu utashirikisha wakina nani?
Huu mchakato unashirikisha wadau tofauti kuendana na aina ya mradi, ndio utakapotambua kwamba ni wadau gani wanaguswa kwa njia moja au nyingine na mradi.
Yeah. Yeah.
Wadau wa mradi kuna nani za serikali, kuna taasisi za serikali, government institution, watu binafsi, pamoja na wadau wote muhimu ambao kwa njia moja au nyingine wanaguswa na mradi.
Yeah.
Kwa mfano, kuna halmashauri ambao utakuta huu mradi unawekezwa, ni wadau muhimu katika mradi. Kuna wale watu waliozunguka lile eneo la mradi, ambao labda ni majirani walioko karibu na eneo lile la uwekezaji, na wenyewe pia ni wadau muhimu.
Yeah.
Kuna taasisi muhimu za serikali, wizara, idara mbalimbali ambao kwa njia moja au nyingine wanachangia katika uwekezaji wa mradi huu.
Yeah. Mm.
Wote hao wanaitwa ni wadau ambao wanaguswa na mradi. Kwa hiyo watashiriki kwa njia moja au nyingine katika hizi hatua ambazo ni za tathmini, ya kufanya tathmini ya athari za mazingira.
Mm. Yeah.
Utakuta kwa njia moja au nyingine wanaguswa na mradi kuanzia ile tathmini ya athari inapofanyika mpaka mradi unapoanza utekelezaji wake.
Mm.
Hao ndo wanaoitwa ni wadau wanaoguswa na mradi kwa njia moja au nyingine.
Yeah.
Yeah.
Nikirudi kwako Adelaida, tunaweza tukafahamu kuna maeneo ambayo tayari yameshapangwa ambapo mradi huu unatakiwa ukatekelezwe. Tunaweza tukayafahamu?
Ya eneo la utekelezaji wa mradi linakuwa limebainishwa na mwekezaji.
Mm.
Mwekezaji anaweza kuwa ana eneo lake, labda ana kiwanja hivi, na kutegemeana na matumizi ya pale anataka aanzishe kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna maeneo ambayo yametengwa rasmi.
Yeah. Yeah.
Ya, kuna na kwamba huyo mwekezaji atakavyobaini eneo lazima aangalie matumizi ya pale yako vipi. Kwa mfano, huwezi kuwa unataka kufungua kiwanda ukaenda kwenye eneo la makazi.
Yeah.
Lazima utaenda kwenye maeneo ambayo yametengwa kama industrial areas.
Yeah.
Lakini wewe mwekezaji wewe mwenyewe ndio unatafuta kiwanja hicho, either unaweza kuwa labda alikuwa nacho tangu zamani au amenunua au amefanya nini. Sasa baada ya kuwa ameshaki identify hiyo eneo kwamba anataka atekeleze huo mradi, ndio sasa anatafuta wataalamu.
Mm.
Kwa sababu jukumu la kufanya tathmini ya athari kwa mazingira ni la mwekezaji, ila kwa sababu ni tamu ni mambo ya kisayansi, ndio anatafuta wataalamu.
Yeah. Yeah. Mm.
Kuna wataalamu ambao wameandikwa, wamesajiliwa na Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, ambao wanaitwa ni EIA expert.
Yeah.
Inaweza kuwa ni kampuni au ni watu binafsi. Kwa sasa yeye akishakuwa ameshaamua kwamba atatekeleza mradi fulani, anawatafuta wale kutegemeana na aina ya mradi.
Yeah. Yeah. Naam.
Inaweza kuwa labda kama ni mining project, lazima aende aangalie wataalamu ambao wana hiyo fani.
Mm. Yeah.
Kama ni kiwanda, lazima aangalie kiwanda cha namna gani. Kwa hiyo anatafuta wataalamu wa namna hiyo kwenye ile orodha iliyosajiliwa na NEMC ambayo iko kwenye tovuti ya Baraza la Hifadhi.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah.
Albina, ni hatua zipi ambazo zitafuata katika kukamilisha mchakato huu wa kufanya tathmini?
Asante ndugu mtangazaji. Katika kufanya tathmini ya athari za mazingira huwa kuna hatua muhimu kama 9 ambazo zinatakiwa kufuatwa.
Yeah. Yeah.
Hatua hizi unakuta kuna hatua sehemu ambayo ni mwekezaji anawajibika na sehemu ambayo ni baraza au serikali inawajibika.
Yeah.
Hatua ya kwanza ya kufanya tathmini za athari za mazingira ni registration. Katika hatua ya kwanza ya registration au usajili wa mradi, mtaalamu mshauri kwa niaba ya mwekezaji analeta registration form au fomu za usajili pamoja na andiko la mradi au project brief, analeta kwenye baraza la mazingira.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akileta hilo andiko lake baraza la mazingira, wataalamu watapitia, watarejista ule mradi pamoja na registration fee ambayo ni gharama za usajili pamoja na taarifa zote muhimu zinazohusiana na mradi.
Mm. Yeah. Mm.
Akishamaliza kuleta, wataalamu wa baraza watapitia na kuangalia lile andiko kama limekamilika, na kuna taarifa fulani kwenye sheria ya mazingira.
Mm. Mm.
Kuna vitu muhimu ambavyo mtaalamu ambaye amekuwa registered anatakiwa kuvifahamu kwamba kwenye andiko fulani anatakiwa a include information 1, 2, 3 zinatakiwa ziwepo.
Mm.
Akisha sajili hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni uchunguzi wa awali.
Mm.
Uchunguzi wa awali, akishaleta ile project brief kwenye baraza, kuna kitu inaitwa screening au uchunguzi wa awali.
Mm.
Screening maana yake ni kwamba wataalamu wa baraza wataangalia extent ya ule mradi au ule mradi una madhara gani, kiwango cha madhara cha ule mradi kwa mazingira na sehemu ambayo ule mradi unawekezwa kwa ujumla.
Yeah. Yeah. Mm.
Unaweza ukawa mradi hauna mazingira, hauna madhara sana kwa mazingira, lakini location yake ni sensitive area au ni sehemu ambazo ni zina kama mbuga za taifa, mbuga za wanyama labda.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo ni lazima ifanyike Tathmini ya ndani lazima ifanyike, lakini inapoonekana kwamba ule mradi hauna madhara sana, moja kwa moja katika hatua hii ya kwanza kabisa mnaweza mkashauri kwa waziri kwamba aissue EIA certificate.
Yeah.
Lakini inapotokea sasa kwamba mradi huu unakuwa located kwenye sensitive area au kwenye maeneo ambayo ni muhimu kwa taifa au ni lazima uende uchunguzi mwingine wa ndani, unaenda hatua ya pili, hatua ambayo ni wanaita ni scoping au inaitwa scoping. Kwenye scoping sasa ndo mnaangalia kwamba ni mambo gani yanayotakiwa kuangaliwa wakati wa kufanyika TAM, tathmini ya athari za mazingira, ambapo mtaalamu mshauri atawasilisha katika baraza hadidu za rejea za kufanya somo nani hiyo TAM, tathmini ya athari za mazingira, pamoja na andiko la mradi kwa undani, kwa sababu katika hatua hii unakuta mtaalamu anafanya ni kama desk work.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, anakaa tu anafanya anapitia tu zile taarifa muhimu. Na katika kufanya ile hatua ya awali ile ya kufanya screening inachukua siku 45.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuanzia siku anapowasilisha zile form baraza mpaka ile screening stage inaisha ni siku 45. Na hizo siku 45 sio kwa ajili tu ya kufanya pale pale kwenye baraza.
Yeah.
Kuna watu tulio identify kama wadau muhimu kwa ajili ya mradi, kama halmashauri na sehemu nyingine muhimu.
Mm.
Tunatuma ile project brief kwa ajili ya wao kuleta maoni yao kabla hatujamjibu mwekezaji kama una madhara au hauna madhara.
Mm.
Kwa hiyo tukishamaliza ile hatua ya kwanza ambayo ni ya ile inatumia siku kama 45, hii hatua ya pili ambayo sasa ni ukaguzi wa kina ambayo ni ile scoping tuliyozungumzia inachukua siku 14 tu, kwa sababu yenyewe unakuta tayari mlisha identify kwamba huu mradi unahitajika kufanyiwa full environmental impact assessment au tathmini ya athari kwa mazingira kwa undani.
Yeah. Mm. Mm.
Unachukua siku 14, mnapitisha zile hadidu za rejea pamoja na kumtaski yule mtaalamu kwamba aende akafanye nini.
Yeah. Yeah.
Yeah. Hatua ya tatu ni kuandika sasa ripoti nzima ya environmental impact assessment.
Yeah.
Mtaalamu mshauri anawajibika kushirikiana na mwekezaji. Wanaandika taarifa zote zinazohusiana na mradi pamoja na kuhoji wadau na kuandika maoni yao pamoja na kuandaa ripoti ya tathmini ya athari za mazingira, wanaziwasilisha kwa baraza.
Mm.
Wakishawasilisha ripoti hizo kwa baraza pamoja na kulipa gharama kwa ajili ya kufanya ile review nzima na mapitio mazima ya mradi, anawasilisha baraza ripoti iliyokamilika inaitwa environmental statement.
Yeah.
Environmental statement ikishakuja baraza, kuna mambo muhimu matatu yanayofanyika.
Yeah.
Cha kwanza ni wataalamu, baraza linaweza likatuma wataalamu kwenda eneo la mradi kuhakiki taarifa zilizoandikwa na mtaalamu pamoja na maoni ya wadau, pamoja na kusikiliza kwamba je, wadau kilichoandikwa kwenye ripoti ndicho ambacho wadau wamekizungumzia na wadau wanasemea nini kuhusu ule mradi.
Yeah. Mm.
Baada ya hapo, baraza linawajibika kuita kikao kwa mujibu wa sheria, kinaitwa kikao cha wataalamu cha kupitia pitio la mradi kutoka sekta tofauti tofauti muhimu za serikali.
Yeah. Yeah.
Na hizi sekta ni kuendana na aina ya mradi. Kama ni mradi wa mining, basi Wizara ya Madini na Nishati itahusika pamoja na wadau wote wanaohusika ambao kwa njia moja au nyingine wataweka utaalamu wao katika eneo hilo la mradi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo watagaizwa ile ripoti, watafanya kikao ambacho hicho kikao kitapitia mradi, na siku ya kikao kutakuwa na mwekezaji pamoja na yule mtaalamu wake mshauri watakuwepo kwenye kikao kwa ajili ya kupitia lile andiko la mradi.
Yeah.
Watapitia, watamaliza, watatoa comments zao, na yule mtaalamu aliyeenda site kama mwakilishi wa baraza ataandika ripoti yake fupi.
Yeah. Mm.
Saa nyingine wakati wa kufanya kikao hiki unaweza ukakuta labda kuna oversight kwenye ripoti ile ya mtaalamu, itapitiwa, mnaangalia yote kuweka balance kwamba mtaalamu alichoandika ni sawa na kile walichoenda watumishi wa baraza kuandika ni sawa.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku wote mnakuwa pamoja mkiwa na nia ya kuboresha ule mradi pamoja na kuidentify mambo yote yanayoweza yakaleta athari za mazingira kwenye eneo husika.
Mm. Yeah.
Mkimaliza ndani ya siku 14 baada ya kile kikao, kunatakiwa kutoa Advisory Committee comments ambazo mnampa mtaalamu mshauri kwa ajili ya kuziweka kwenye ile ripoti ya mwisho.
Mm.
Kwenye ile ripoti ya mwisho, huyu mtaalamu mshauri anachukua comments zote, ana accommodate, anatengeneza ripoti mpya kabisa ambayo sasa ina marekebisho yote pamoja na maoni yote ya wadau pamoja na recommendations zote zikiwa na maoni ya wadau wote husika ambao wamekaa katika kile kikao.
Mm. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo katika hatua hii tunampa kwa ajili ya kwenda kuweka maoni yote, anawasilisha kwa baraza ripoti ambayo sasa ni final.
Mm.
Hiyo ripoti ikishakuja final, baraza linapitia na kutoa na kuhakiki kama kilicholetwa kimetaka matakwa ambao Technical Advisory Committee imeshauri.
Mm.
Tunamshauri sasa waziri kuissue cheti cha mazingira kwa ajili ya mradi husika.
Yeah.
Lakini pia waziri ndio mwenye mamlaka ya kukataa kwamba cheti cha mazingira kitoke au kisitoke.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna fakti zozote zinazotakiwa kuhusu mradi, sisi tunaandika, baraza kama baraza la mazingira ni washauri wa waziri, wataalamu washauri wa waziri wanaandika information zote pamoja na kitabu na kila kitu na kurecommend cheti.
Mm.
Wanapeleka kwa waziri kwa ajili ya kufanya sahihi. Waziri wa mazingira ndiye anayehusika na kusaini cheti cha mazingira.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kabla hajasaini naye anapitia, ana wataalamu wake wanaomshauri ambao kwenye kikao kile cha ndani ambacho ni Technical Advisory Committee ni members.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwepo ndani ya kikao, walijua yaliyojiri, na wakati wa kupeleka kwake pia wanapitia tena kumshauri waziri kwa maana nyingine.
Yeah. Yeah.
Hii inachukua siku 30 kuanzia ilipopelekwa kwa waziri mpaka kusaini labda na waziri kuuliza kulikuwa na nini, mbona hiki hivi na hivi, inachukua kama siku 30 ili kukamilika.
Mm. Yeah.
Baada ya hapo cheti kile tuashumu kwamba kimeenda vizuri, waziri atasaini cheti, kitarudishwa baraza kwa ajili ya mwekezaji kuja kufuata cheti chake.
Mm.
Lakini wakati anapokuja kuchukua kile cheti lazima aje na muhuri wa kampuni au vitambulisho halisi vinavyomuonyesha kwamba yeye ni mwekezaji. Na wakati anakabidhiwa kile cheti kuna specific operation conditions au mambo muhimu yanayotakiwa kuyazingatia wakati wa kuwekeza ule mradi.
Yeah.
Kuna mambo muhimu yanayoambatana na cheti ambayo mnamuelimisha na anasaini, inakuwa kama ni makubaliano kati ya baraza na mwekezaji, ambao sasa katika kufanya monitoring, katika kufuatilia baadaye kabisa mwekezaji akishaanza sasa kuwekeza, yale mambo ambayo mlikubaliana na yale mambo muhimu mliomwekea kama ya kuzingatia, mnatakiwa wakati wa kufanya monitoring, baraza huwa linafanya kazi ya kufuatilia kwamba tulikuambia ufanye hiki na hiki, je, katika utekelezaji wa mradi wako umefanya yaliyotakiwa?
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Ndio unaona kwamba kwenye vyombo vya habari labda huyu ana cheti cha mazingira lakini amefanya kosa hili na hili, maana yake mengine unakuta hakufanya yalivyoshauriwa.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Naona hatua zimekuwa nyingi kidogo, ndio maana zimechukua muda.
Yeah, ni mchakato wa kisayansi, ni mrefu kidogo.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Tukibaki kwenye mchakato huu, nikirudi kwako Adelaida, nini umuhimu wake kufanyika kitu kama hiki?
Umuhimu wa kufanya TAM ni kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi unaendelea na kwamba zile athari ambazo kwa mazingira ambazo zinaweza kutokea kutokana na utekelezaji wa mradi fulani zinawekewa hatua ambazo zitachukuliwa kuhakikisha kwamba mazingira hayataharibika na itawezesha kwamba utekelezaji wa mradi uendelee na kama kawaida.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Na in fact kwenye ile ripoti ya TAM kuna kuwaga na kitu kinachoitwa Environmental Management Plan, ambaye hiyo ni mpango ambao unaonyesha athari zile ambazo zimebainishwa na mtaalamu elekezi na utekelezaji wa mradi fulani na hatua zitakazochukua kupunguza hizo athari.
Mm. Yeah. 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 Mm.
Na baadaye sasa kunakuwa na monitoring plan, ambayo monitoring plan sasa inaonyesha zile hatua zile za kupunguza athari na kwamba utajuaje kwamba huyo mtu amefanya hivi.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa mfano, tuchukulie mfano labda utekelezaji wa mradi fulani unaweza kusababisha uchafuzi wa hali ya hewa labda kwa kuongeza concentration ya hewa fulani.
Yeah. Mm.
Sasa kwenye environmental management plan Atakuwa ameonyesha kwamba ni hatua gani ule mwekezaji atachukua ili kuhakikisha kwamba anapotekeleza ule mradi hatachafua mazingira, hatachafua hali ya hewa wala maji, na ataonyesha parameters ambazo zitaweza zikafuatiliwa kuhakikisha kwamba kweli huyu mtu anatekeleza katika hali ambayo haharibu mazingira.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ndio NEMC wanapokwenda sasa wana base on that, wanaangalia zile parameters za nimechukulia mfano tu wa hali ya hewa kwa sababu ni rahisi.
Yeah. Mm. Yeah.
Ya, kwamba kwamba anaangalia ile parameter labda ni nitrogen oxide, anaenda anaipima kwamba kweli huyu ameweka zile measure na zinafanya kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lengo lake ni hivyo, na lengo sio kuchelewesha mradi wala kuweka vikwazo, hapana.
Mm.
Unajua mazingira yanatulinda sisi na yanatulinda na sisi ili tuendelee kuyapata zile huduma zake, inabidi kila tunachokifanya tuhakikishe kwamba hatuyaathiri.
Naam. Naam.
Ndio maana sasa kukawa na hiyo inayoitwa ni tathmini ya athari kwa mazingira, kuweka aspect za mazingira kwenye miradi yote ya maendeleo na activities zote tunazozifanya ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na maendeleo endelevu.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Albina, ni mara ngapi kufanyika kwa TAM?
Tathmini ya athari za mazingira inafanyika mara moja tu kabla mradi haujaanza.
Mm. Inakuwa ndani ya mwaka, kwa mwaka.
No, it's not kwa mwaka. Mradi wowote kabla haujaanza at zero ground ni lazima tathmini zifanyike ili kuainisha madhara yanayoweza yakasababishwa na mradi.
Aha. Mm. Mm.
Sasa akishamaliza kufanya ile kwa ile miradi mipya, akishamaliza kufanya ile tathmini ya athari za mazingira na akishaanza ile utekelezaji wa mradi, anatakiwa afanye self monitoring.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja ndo anaanza sasa kumonitor. Je, zile paramita ambazo tuliziwekewa tunafanya inavyotakiwa?
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna kitu inaitwa environmental audit.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kuna kutofautisha kati ya tathmini za athari za mazingira pamoja na ukaguzi wa mazingira.
Mm. Mm.
Ukaguzi wa mazingira ni kwa ile miradi ambayo ilikuwepo kabla ya sheria ya mazingira.
Mm.
Inafanyiwa environmental audit, ambayo hiyo environmental audit sasa inaangalia ile miradi iliyokuwepo ni kwa kiasi gani imeathiri mazingira na wanaweza wakai manage vipi kupunguza yale madhara yake.
Yeah. Mm. Mm.
Na kwa miradi hii ambayo inaendelea na ina cheti tayari, wanafanya self audit ambayo ni mwenyewe mwekezaji ni kama anajifanyia audit mwenyewe na analeta ripoti kila mwaka kwa baraza.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ndani ya miaka 3 kuanzia amepewa kile cheti cha mazingira, anatakiwa kufanya mambo ya ile investment.
Yeah. Yeah.
Akishamaliza kufanya investment, kila miezi 12 anatakiwa afanye audit.
Mm.
Na after 5 years, baada ya miaka 5, anatakiwa afanye audit nyingine inayojumuisha moja kwa moja kama awali, kujitathmini kwamba kile nilichofanya ndo hiki, je, mazingira yamekuwa interfered kwa kiasi gani?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Adelaida, hao watu wenyewe wenye miradi wanatambua, wanathamini TAM?
Asante mtangazaji.
Yeah.
Ya, wanathamini kiasi, lakini wengine wanaona kama vile ni ucheleweshaji. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha kujua umuhimu wake kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba yale maendelezo tunayoyafanya yanakuwa sustainable, yani yanakuwa endelevu.
Mm. Yeah. Yeah.
Ya, lakini wengi unaona kwamba wanaona kama labda wanachelewesha, wangeanza mara moja.
Mm.
Unaweza kukuta watu wengine hata anafanya kisirisiri, hata sheria imeshaanza, unakuta ameanza kutekeleza miradi wakati hajafanya EIA.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inabidi sasa waanze kupata penalty. Kwa hiyo ni swala tu la kuelimisha waelewe kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba yale maendelezo anayoyafanya yanaendelea kuwepo, sababu kama ukiyachafua mazingira ina maana kwamba hata zile huduma ulizokuwa unazipata pale hutazipata na mradi wako unaweza kuathirika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na vile vile inaleta madhara kwa afya na nini. Kwa hiyo na yeye mwenyewe na watu wake na nini inawezekana.
Mm. Yeah. Albina, tumebakiwa na dakika moja, nakupa nafasi umalizie kwa chochote ambacho unataka kuongezea kutokana na mada ambayo tumeizungumza.
Asante ndugu mtangazaji. Mi naomba kuwaelimisha Watanzania kwamba tathmini za athari kwa mazingira zinapofanyika ni kwa ajili ya kusaidia kulinda mazingira pamoja na kuweka njia nzuri za uwekezaji.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo unakuta mwingine wakati anafanya andiko la mradi wake kuna vitu vingine ambavyo labda amekosea. Anapoleta baraza awe na ile positive perspective kwamba kuna nia ya kufanya uwekezaji uwe mzuri, na wote tunakuwa tuna nia nzuri ya kuwekeza, na hapo hapo mazingira yetu tuyalinde.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mimi nawashukuru sana, nashukuru sana kwa kufika na nashukuru sana kwa elimu hii ambayo mmeitoa kuhusiana na mchakato mzima wa kufanya tathmini, na tumeona umuhimu wake hasa kwa wale ambao watu ambao wanaokuwa na miradi.
Mtazamaji ni Adelaida Tilia, afisa mazingira mkuu ofisi ya makamu wa rais, pamoja na Albina John Griffin, yani afisa mazingira mwandamizi Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Tulikuwa tunazungumzia mchakato wa kufanya tathmini ya athari kwa mazingira na ukaguzi wa mazingira. Tumezungumza vingi sana, sitakuwa na la kuongeza kupitia yale yote ambayo amezungumza. Tumeweza kufahamu hatua ambazo mtu anatakiwa zifuate pale unapotaka kufanya tathmini, lakini pia tumeona umuhimu wa kufanya tathmini hili tu tunafanya haya kwa lengo la kuepukana na athari za kimazingira ambazo kwa kiasi kikubwa imekuwa changamoto sana kwa sasa. Hivyo elimu inahitajika zaidi kwa Tanzania, na inawezekana yule mwenye mradi hata asiyekuwa na mradi anatakiwa ipate elimu ya kulinda mazingira, kwani inakuwa ni faida kwa taifa. Twende tukapate mapumziko, nitarejea kwa ajili ya habari za kimataifa. Mwamuzi Joel ndiye atakayekuletea habari hizi. Mimi naitwa Silvano, twende tukapate mapumziko mafupi. Naam, mtazamaji, karibu sasa katika wasaa wa kimataifa kama nilivyokujuza hapo awali. Nikirejea ni habari za kimataifa, lakini sitakuwa mimi, atakuwepo hapa mwenzangu Mwamuzi Joel na tayari ashafika studio kwa ajili ya kukujuza kitu gani ambacho kimeendelea katika habari za kimataifa. Tunasikia kuna mengi yameendelea Afrika Kusini kwenye uchaguzi wa chama cha ANC, lakini pia mengi yameendelea huko Marekani kwenye michezo pia tutafahamu ligi kuu England imeendelea. Kwa hiyo Mwamuzi Joel yeye atakuwa yuko hapa kwa ajili ya kukujuza kitu gani ambacho kimeendelea, kukujuza zaidi zile taarifa ambazo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Mwamuzi, uwanja ni wako, karibu sana.
Naam. Asante sana Silvano. Na mtazamaji, na sasa ni habari kimataifa ambako tunaanzia huko Afrika Kusini ambapo Cyril Ramaphosa amechaguliwa kuwa kiongozi mpya wa chama tawala cha ANC nchini Afrika Kusini. Kwa sasa Ramaphosa ambaye alikuwa makamu wa rais wa chama hicho aliweza kumshinda mpinzani wake Nkosazana Dlamini Zuma ambaye ni waziri wa zamani wa aliyekuwa mke wa rais Zuma kwa kura 2440 kwa 2161. Kwa sasa Ramaphosa anaonekana kuwepo kwenye nafasi kubwa ya kuwa rais katika uchaguzi mwaka 2019. Hata hivyo, Cyril Ramaphosa amekuwa kiongozi wakati ambapo Afrika Kusini inakabiliwa na changamoto nyingi ambazo zinafanya mambo hayaendi sawa katika taifa hilo lenye uchumi mkubwa barani Afrika. Sasa tuelekee huko nchini Marekani ambapo Rais Donald Trump ametangaza mkakati wa kitaifa wa usalama katika utawala wake ambao unaangazia vipaumbele vya kwanza vya Marekani. Mkakati huo umesisitiza ukuaji wa kiuchumi na usalama wa taifa hilo kwa kuweka sheria kali za kulinda mipaka na kuwa na jeshi imara. Katika hotuba yake, Rais Trump ametaja kuwa China na Urusi ni washindani wanaopinga ushawishi wa Marekani na katika ngazi za kimataifa. Licha ya kuwa Marekani inaongoza kwa kuwa na jeshi lenye nguvu, lakini bado wapinzani wake wa kisiasa na kiuchumi wanahangaika duniani kote ili kuitoa katika mstari, huku ikiwa inakabiliwa na makundi ya kigaidi, mitandao ya wahalifu na watu wengine ambao wanachochea vurugu na uovu. Aidha, mkakati huo unajumuisha ujenzi wa ukuta katika mipaka ya Mexico, kuimarisha sheria za uhamiaji na kusitisha mpango wa kutoa visa za bahati nasibu. Trump pia aliwakosoa pia marais waliopita wa Marekani akisema wameshiriki katika ujenzi wa mataifa ya nje badala ya kuendelea na taifa hilo. Na mtazamaji, na sasa ni habari za michezo kimataifa ambapo klabu ya Everton imeibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Swansea City katika mchezo uliopigwa kwenye dimba la Goodison Park. Wageni wa mchezo huo Swansea ndio walianza kuzifumania nyavu za Everton kwa gol. Leo John Fa alifunga katika dakika ya 35. Na katika dakika ya 45 mshambuliaji kinda wa Everton Dominic Calvert-Lewin akisawazisha goli hilo baada ya mkwaju wa penalti wa Wayne Rooney kuokolewa. Kiungo Gylfi Sigurdsson akiongoza goli la pili katika dakika 64. Wayne Rooney akasawazisha makosa yake kwa kufunga goli la tatu kwa mkwaju wa penalti na kufikisha jumla ya magoli 10 msimu huu. Swansea City baada ya kupoteza mchezo huo wanaendelea kuburuza mkia wakiwa na alama 12 wakiwa wamecheza mechi 18. Na mtazamaji, ni hayo tu katika habari za kimataifa. Naam, kwako Silvano.
Asante Joel Mwamuzi kwa taarifa ulizotupatia, lakini pia nitoe kongole kwa Bwana Cyril Ramaphosa, yeye akiwa mwenyekiti mpya sasa wa chama cha ANC. Lakini kwa hapa Tanzania, Chama cha Mapinduzi nacho kimemchagua Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho. Na vyama hivi kama unavyofahamu Mwamuzi, ni vyama vikongwe sana, ni vyama ambavyo vimepigania uhuru. Kwa hiyo tukikumbuka harakati za Mandela kule Afrika Kusini kupitia ANC, lakini kwa Tanzania harakati za Mwalimu Nyerere kupitia Chama cha Mapinduzi.
Enzi na enzi.
Kwa hiyo ni mashujaa, na hivi vyama ni vyama vikongwe, ni vyama vyenye historia kubwa.
Naam.
Asante sana mtazamaji, ni Joel Mwamuzi katika habari za kimataifa, ambapo amekujuza mengi yaliyojiri kwenye upande wa kimataifa. Tumeangalia Afrika Kusini katika uchaguzi wa chama cha ANC, lakini pia tumeangalia Marekani huko Trump, huku wakiwa wanapambana vikali na mataifa yenye nguvu Russia na China katika masuala ya uchumi, lakini pia hata katika masuala ya kijeshi ni mataifa ambayo yenye ushindani sana dhidi ya Marekani. Katika michezo Everton ndo tunaona wanajikongoja, japokuwa wamekuwa wakipoteza michezo mara kwa mara katikati, lakini sasa wanakaa sawa, huku Wayne Rooney akiwa anathamini akiwa anafanyaje, anadhihirisha ukongwe wake katika klabu ya Everton. Mimi sina la ziada, lakini nikushukuru tu kwa kuweza kutufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka wakati huu nahitimisha. Kumbuka katika sehemu ya Semavyo Magazeti alikuwepo hapa Joel Mwamuzi, na katika jahala sehemu ya kwanza alikuwa na Adelaida kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira, lakini pia nilikuwa naye Albina kutoka katika ofisi ya NEMC. Tulikuwa tunazungumzia tathmini ya athari za mazingira, sasa kwa wale ambao wanataka kufanya miradi, huku wakishauriwa ni vema wakapata ushauri wa kitaalamu na kufanya tathmini ya mazingira, huku lengo kubwa ikiwa ni kuepukana na athari za kimazingira. Katika jahala sehemu ya pili nilikuwa na jeshi la zimamoto, tulikuwa tunazungumzia tamasha ambalo linaenda kufanyika tarehe 22 na 23 ambayo itakuwa siku ya Ijumaa na Jumamosi, huku kubwa ilikuwa ni kutoa elimu ya uokoaji na masuala ya zimamoto. Kwa hiyo tumeweza kuzungumza vitu vingi sana na habari za kimataifa. Ndivyo Joel Mwamuzi alivyomaliza muda si mrefu. Mimi naitwa Silvano, kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshirikiana nami kuandaa kipindi hiki, ni kushukuru kwa kuweza kutufuatilia. Asante na kwaheri, na asante pia kwa wale wote ambao wenzangu, naona timu ya wapiga picha nikimwona Elia Yunga pamoja na Esther, lakini kwa upande wa Arusha Matangazo namuona Masakipa Sangama. Asante, nikutakie siku njema.